Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumbo langu u mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuleta habari nzito kwelikweli inayotokea hapa studio, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amezidi kuacha mbali wasanii wenzake kutoka Bongo Dar es Salaam Tanzania katika mitandao ya kijamii, hususan katika lebo yake hii ya Konde Gang na albamu yake mpya kabisa hii ya Ice Cool. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua zaidi kiundani zaidi kuhusu habari hii ya Harmonize na amezidi kuacha wapi wasanii wenzake katika mitandao ipi katika mitandao hii ya kijamii. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo na subscribe, utakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town, ndio utakuwa mjanja kila siku. Bwana mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, ni habari ambayo imetufikia muda sio mrefu hapa studio, na ni habari ambayo imekuwa tukifanyia uchunguzi wa kina, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiomba tuizungumzie kiundani zaidi kuhusu swala hili la Harmonize na albamu yake nzima hii ya Ice Cool ambayo imeachiwa siku ya jana, siku ile ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwezi wa 11 mwaka 2021. Bwana, hii albamu ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Ice Cool inazidi kufanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile leo hii nitaenda kuzungumzia kiundani zaidi ameweza kuacha mbali kweli wasanii wenzake katika mitandao ya kijamii, hususan katika mitandao ile ya Boomplay na Apple Music na Boomplay katika mpande ule wa Kenya. Sasa nitaenda kutajia linki ambayo Harmonize na music ambayo yeye kama yeye ambayo inapatikana katika mtandao wake ule wa Boomplay na katika albamu yake ile ya Ice Cool ameweza kuacha vipi wasanii wenzake katika mitandao hii ya kijamii. Katika mtandao wa Boomplay Music Trending katika upande huu wa Tanzania, yeye Harmonize kama Harmonize ameshika namba 1 katika mtandao huo wa Boomplay katika upande huo wa Tanzania, na nyimbo yake ambayo imeshika namba 1 inafahamika kwa jina la Kamaliza ambayo ni singeli ambayo ameshirikisha Sholo Mwamba, bingwa yule wa singeli kutoka hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Lakini nyimbo ya pili ameshika tena Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Mtaji, ambayo yeye kama yeye kaimba single humu peke yake katika albamu yake hii ya Ice Cool. Ukiangalia hizo zote nyimbo mbili zinapatikana katika albamu ile ya Ice Cool ambayo imeachiwa siku ya juzi leo siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021. Lakini nyimbo ya tatu ameshika Gigy Money ambayo inafika jina la OK, lakini nyimbo ya nne inafika jina la Sipo ama Alcohol ambayo ameimba pale msanii bora kwelikweli kutoka nchini Nigeria ambaye inafahamika jina la Joeboy. Lakini katika upande ule wa Apple Music, Apple Music bwana Harmonize ndiye ameshika namba 1 katika pia, lakini ameshika namba 1 katika ile nyimbo ya Mood ambayo ameshikisha Naira Marley. Na pia tunafahamu kwamba Alikiba naye amekuwa namba 2 katika mtandao huo wa Apple Music Africa, lakini Alikiba ameshika na ile nyimbo yake ambayo inafika jina la Bwana Mdogo ambayo amemshirikisha Patola King. Lakini nyimbo ya tatu ndio anashika mtaalamu mzima kutoka lebo ile ya WCB, anafika jina la Diamondplatnumz ambaye amemshirikisha Rema, nyimbo inafika jina la Gimme That. Lakini nyimbo msanii wa nne ametoka katika lebo ile ya WCB ambaye anafika kwa jina la Mbosso ambaye jina la nyimbo inafika kwa jina la For You Love. Lakini nyimbo ya tano, msanii wa tano ametoka pale nchini Kenya, anafika kwa jina la Otile Brown na jina la nyimbo linafika kwa jina la That's Why I Love You. Hilo ni Apple Music. Lakini upande ule wa Boomplay ile lenki Kenya, katika upande ule wa Kenya Harmonize ameshika namba 1, namba pili tena ameshika Harmonize, namba 3 ameshika Joeboy, namba 4 ameshika Burna Boy, na namba 5 ameshika Fireboy, na namba 6 ameshika Omah Lay. Hivyo ukiangalia katika linki zote ambazo nimekutajia, linki tatu hizo, Apple Music, Boomplay katika upande ule wa Kenya na Boomplay katika upande huo wa Tanzania, Harmonize amezidi kukimbiza kweli kweli katika mitandao hiyo mitatu ambayo nimekutajia hapo katika muda ule mchache ambao umepita. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kufanya vizuri katika muziki wake huu wa Bongo Flava, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize anazidi kutanua wigo wa muziki wa Bongo Flava katika upande zote za dunia na katika kona zote za dunia katika swala hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana Harmonize anazidi kufanya mambo yanakuwa moto kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide, ukizingatia wao sasa hivi wapo nchini Marekani na madili yamekuwa akifuatana moja kwa moja katika upande wake ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang. Bwana Harmonize amepata madili tofauti tofauti na mwezi huu na mwezi wa 11, mwezi wa 12 amekuwa na madili tofauti mawili. Amekuwa na madili lile la One Africa Music Festival ambayo inafika pale nchini Dubai katika jengo lile refu duniani kweli kweli, na katika dili la pili ameweza kupata katika nchi hii ya Kenya, ambayo anazungumzia Afrika Mashariki, katika lile tamasha la la Mseto Mseto Festival. Bwana Harmonize anazidi kuwakilisha Bongo TZ katika nchi mbalimbali, anazidi kufanya muziki wa Bongo Dar es Salaam kufika mbali zaidi katika game hili la muziki na burudani kwa ujumla. Bwana, ukiwa kama mdau, ukisha top comment yako swala hili, utuambie wewe kama wewe unaonaje muziki wa Harmonize katika level hizi ambazo yupo katika level hizi za muziki katika Bongo Flava, ama sio kweli katika level hizi za muziki. Bwana, utuambie ni nani mkali wewe kwa upande wako kati ya Harmonize, Diamondplatnumz na Alikiba sasa katika muziki huu wa Bongo Flava. Dondosha comment yako kwenye comment section na sisi tunaenda kuipitia ili tujue ni nani ambao wewe umemchagua kuwa mwanamuziki bora katika upande wako huo wa muziki wa Bongo Flava. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe. Tukufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko na wewe na upate habari zote za Town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, sina mengi ya kuongea. Next time we gonna meet you. Peace, bye bye.